Oh yes, karibu sana katika channel yako pendwa ya Mapro TV kupata zile updates mbalimbali ambazo zinajiri na kumake headline. Na kwa sasa tunaangazia hii hapa ambayo imekuwa ni mjadala mkubwa sana mitandaoni, lakini pia kwa vyombo mbalimbali vya habari. Nimeona kuanzia siku ya jana, leo imekuwa ni mada kubwa sana ambayo inamhusu msanii Alikiba ambaye siku ya uzinduzi wa jezi za Simba ndiye alikuwa msanii ambaye alipata nafasi ya kuperform on the stage katika sherehe hizo za kutambulisha jezi mpya kwa ajili ya msimu mpya wa 2025 2026. Sasa katika utambulisho huo bwana Alikiba amezua mkanganyiko ama mjadala mkubwa sana wa aina ya jezi ambayo ameivaa. Jezi za Simba za msimu huu tumeona kabisa kuna kampuni ambazo ndizo ambazo wamedhamini jezi hizo, lakini pia kama unafahamu kwamba wadhamini huo wanakaa mbele, lakini pia kuna baadhi ya wadhamini ambao wanakaa maeneo ya mikononi, kwa maana katika bega la kushoto wanaweka pia wadhamini, lakini vile vile baadhi ya wadhamini wanakaa sehemu za kifua, kwa maana upande wa moyo ama nyuma kabisa mgongoni. Sasa kilichofanywa na Alikiba ni kitu ambacho kimekuwa kidogo kama kimeleta sintofahamu. Kama unavyoona jezi hii aliyoivaa mbele, sehemu ambayo iliandikwa kampuni ya kubashiri ama kampuni ya michezo ya bahati nasibu ambao ndio wadhamini wa Simba, ametoa ile na kumeandikwa Simba. Lakini pia ukiangalia upande wa kushoto, katika bega la kushoto kuna mdhamini pia ambaye amemfunika ama ametumia kitu kama plasta ambayo ameziba hapa ili asionekane ule mdhamini. Sasa mjadala umekuwa ni mkubwa sana mitandaoni na wengi wakihoji ni kwa nini Alikiba ameweza kuwaondosha ama kuwafunika wadhamini ambao ndio wanatoa gharama na kugharamikia jezi hizo kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao, kwa sababu kama unafahamu kwamba ili kampuni iweze kupata sehemu ya kutangaza kwa maana ya udhamini katika timu fulani, inatakiwa pia iweze kuonekana katika hizo jezi ambazo zimedhaminiwa. Sasa Simba Sports Club wamedhaminiwa na hizo kampuni ambazo nimekuambia ni kampuni za kubashiri, lakini utofauti Alikiba ameweza kuondoa kabisa ile jina la kampuni na amechapisha neno Simba hapa mbele, lakini pia upande wa bega la kushoto kama nilivyokuarifu hapo awali ameziba na kampuni hiyo kwa kutumia plasta, jambo ambalo linazidi kuzua mkanganyiko na kizaazaa katika mitandao ya kijamii. Nimeona baadhi ya wadau wa michezo wakisema kwamba Alikiba hajawafanyia fair makampuni hayo kutokana na lengo moja la makampuni hayo ni pamoja na kutangaza huduma zao, kujitangaza kama kampuni. Sasa inapotokea msanii kama Alikiba anaziondosha kampuni hizo, inakuwa si jambo zuri, kwa sababu inakuwa haileti taswira njema, lakini pia hawapati ile haki yao ya matangazo. Sasa hili limekuwa ni jambo lenye mkanganyiko, lakini binafsi yangu naona pengine ni sawa, kwa sababu Alikiba amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hawataki kabisa kutangaza maswala ya kubashiri ama kamari, lakini pia si msanii ambaye ana tamani ama kutaka kutangaza makampuni ya bia kwa maana ya pombe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana kuziba kwake ni kutokana na kuondoa ama kutotaka kuingilia imani yake ambayo inamkataza kutangaza vitu kama hivyo. And that's why unaona kwenye kampuni za kubeti pamoja na pombe amejaribu kuzificha ili asiwe sehemu ya kutangaza kitu hiko ambacho kwake yeye amejiwekea misingi ya kutokikubali kabisa. Una maoni gani kuhusiana na kile ambacho amekifanya Alikiba? Je, ni sahihi kuondosha makampuni ya wadhamini ama kwake yeye si sahihi? Tuandike maoni yako kwenye comment section.